Kura hapa na pale, kuwapatia watu IDs. I want to assure you, hata wakipatia watu IDs, hao ambao wamepatiwa ndio watawafukuza kwanza. They will be the first ones because kila mtu anaumia kama yule mwingine. And the example of Isiolo was amazing. So there is no place to hide. Zakayo hawezi kujificha anyway. Sasa nyinyi tukitangaza msimamo mtakuwa pamoja nasi. Nashukuru wazee hapa Malindi vile wamenikaribisha, kina mama wamenikaribisha vilivyo. Katibu Mkuu Shakila, tutakushukuru na vile vile sasa tujikakamue, there's no time to waste. Watu wengi walikuwa wakisema Kalonzo tembea Kenya, nimeanza Pwani, na tukimaliza Pwani tutaenda Western. Kule Zakayo alienda akasema Kalonzo sijui mtu iko wazimu or something. Watu wa Shinyalu, Kakamega, akifika huko anaambiwa Kalonzo, Kalonzo, na sijafika huko. Mimi lazima itaenda huko na wenzangu tutakuwa pamoja nao tukisonga mbele. So this is amazing. Na Jumanne bunge likianza kazi, shughuli. So Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mawathe ako hapa member Embakasi. On Tuesday muende mukae mahali ya majority in the National Assembly because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Kwa hivyo nasema asanteni. I don't know what your problem is, Matiki. Oh, okay. Baba yangu ngoja aseme. Never try that trick again.
Haya, haya. Haya, tusalimiane kwa hewa tafadhali, watu wa Malindi, watu ya Kilifi. God is good na all the time. Salamu alaikum. Ah, asante. Mimi ndio.